Tunashukuru pia tena kuendelea kutufuatilia na sawa na gisi mnajua, kila siku inabidi tumiletee vitu vya sasa. Tuko hapa na bwana Adad, anasema kama iko na vitu vingine vyenye yeye batu biko wanaendelea kumsumbua, na nikasema kama haina na maana tuviongelee ku telefoni, inabidi ukuye tuendelee tupate solution na tuyue nini shida ya batu venye biko wanatufuatilia. Ndio maana tunasema baba, karibu na utuambie shida ya batu ni gani?
Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Mbele ya yote napenda mbele kumremercier mwenye na chaîne juu tena kunichikia tena kukaa kukuya pamoja na mwe. Na shida yangu ya kwanza ni hii. Bon, nipata tu maplainte ya mingi, bantu ba mingi bakijiplaindre oh, Mungu nafanya video atuyue fashi munikalaka hivi na hivi hivi na hivi, donc mweseye kutuexpliquer kwa adresse, njo nasema pana mi vile mishoya adresse mi tena paka kushani kule nirudie tena ba expliquer bien ba abonné adresse hivi byote ba expliquer tout bien, njo hata prochainement nabo bakuye participer pani ba émission yetu.
Kuhusu adresse tuendelea kumipatia, lakini pour le moment hatuyapata adresse précise, mais kwa gisi hatuyapata adresse précise, mi namiachia mbele numéro ni 099 31 97 863, 099 31 97 863 njo kwanza numéro yenye mnapasha kukamata ile. Na kuhusu kuendelea kupatikana maplace ya kuachana chana, tutaendelea kumipatia mena mbebe juste numéro, na kuhusu bingine nitaendelea kufata. Okay.
Bon, na shida ya pili baabonnés bakipenda kuyua ni sakani émission yetu inaanzaka na inaishaka sakani.
Bon, émission yetu tulisema kama itakuwa naanza 13h30 na inaisha 17h juste. Donc de 13h30 à 17h juste njo saa yenye émission inapasha ikuwa inaanza.
Na shida ya tatu banasema tena hivi tunatumikaka pendant combien de jours mu semaine?
Msemaine tunayua kama tuko na 7 jours. Maintenant mu 7 jours tulipendelea tukwe tunatumika 3 jours msemaine. 3 jours msemaine manake tutakuwa natumika à partir ya mercredi, tutakuwa natumika vendredi na tunatumika tena lundi. Njo 3 jours yenye tulipréférer tukwe tunatumika ile mercredi, vendredi na lundi. Okay.
Bon, kama nitakuwa ma question ingine mitakuwa tena prochainement, je crois mefika kumwisho. Sauti ni kwenu.
Kuhusu ingine yenye napenda niwaambie watu, niko naendelea kupata tena ma message ya kusema ma video ku TikTok haiko inatoka bien. Bon, nimeexpliquer juste kusema kama maréglage ya TikTok na maréglage ya YouTube ni vitu mbili vinaachana. Mais ukifata video bien bien, na préférer uko naendelea kufuatilia video yenye iko ku YouTube parce que kukotea TikTok maréglage aya ni permettre kabisa kuweka kugarder le même qualité ya video. Ndio maana ningali nitafanya ma recherche ya kufanya ya kuyua gisi gani nitafanya réglage ya video ikuwe na bakiana mu même qualité na YouTube. Ndio maana muendelee kutuvumilia kuile usumbufu kidogo yenye iko inatokea kusema video ku YouTube inatoka bien mais ku TikTok inatoka sana flou, lakini nimeombe samahani na kusema kama kila kitu kitarudia sawa na mtaendelea kupata video le même qualité. Najua ni juste problème ya réglage ku TikTok na najua kama nitaifanyishia kazi, msijali.